Mama Samia, congratulations. Umefanya kazi mzuri. Asante sana
Hongera za nini?
kwa kutuulia mandugu zetu.
Mngekuja huko kwetu mkasikia yanayosema.
Wataka kusema huko kwenu watu wanakusifu? Unasifiwa?
Oyo yo yo.
Acha chocha. Wanasemaje huko tuambie.
Yo Tanzania.
Koma we, naijua hiyo. Unataka nije alafu unifanyie ile kitu. We, hapa kwetu ni Subaru, hapo sijui nini, lakini we naijua hiyo. Samuya, unajua mataifa ya nje yanaona haya maovu yako unayoyafanya ama upo tu?
Wanayaona na wanayapongeza sana.
Yesu!
What did you say? Wanayapongeza sana.
Wanakupongezaje? Hebu tuambie wanasemaje?
Samia, hongera bwana, hongera bwana, hongera.
Gai, hayo mambo umeyajuaje?
Yote aliyosemwa kule mimi ninayo.
Sijui kama unaelewa kwamba Gen Z wa Kenya na wa Tanzania hawajafurahia na matokeo yako. Kwanza tunayapinga hayo matokeo yako, tumeyapinga.
Mnampinga nani? Mnampinga nani?
Si ni wewe? Tunampinga wewe. Kwanza tunasimama na vyama vya upinzani vya TZ, yani vya Tanzania.
Si vyama vya upinzani.
Wewe Tundu Lissu na chama yake ya Chadema. Chadema ni chama ya nini?
Ndani ya Tanzania tunapingana kweli?
Sijui mie. Kwani nyie hufanya?
Tunaoneshana changamoto ziko wapi.
Kiaje?
Tunaoneshana kasoro ziko wapi. Na mkinionyesha nikiwa msikivu nikizitekeleza.
Hapo hapo wewe na usikivu kama kiziwi haupo.
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo.
Utadu.
Mimi nitaomba niingie huko.
Alafu
ujibu ndivyo sivyo, watu tutajuana.
Gai, unatishia capital city of Africa wa Kenya. Kenya
wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao, watanijua mimi nani.
Mama, uvuge mdomo yako.
Una uhakika unataka Wakenya wakujue wewe ni nani?
Watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu.
Nikisubiri ufanye mambo yako, wacha nione yale uliyoyafanya tayari, yaani kwa polling station.
Hii hapo hapo hapo.
Gai, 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 gai. Hii ndiyo ilimfanya Suluhu alimshinda Hassan kwa kura 98. Yaani alikuwa na 98%. Maana ukienda kuvote unapewa zile karatasi 50 yako, ya babako, ya ndugu yako, ya dadako, ya jirani yako, kwa sababu wako kwa maandamano. Sasa wote 50 umechukua wewe, una vote na jina ni moja tu la Samia. Ai, hebu watch, endelea kuangalia.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hizo za rais we. Gawa na hizo mara mbili ziingie na hapo ziingie sawa sawa. Sawa.
La msingi na la sekondari, President wetu William Ruto alimcongratulate. Nimesemaje? Alimcongratulate. Ni hivyo. Lakini Wakenya nao wakasema hawako saidi yake. Jamani, yani 98 president mmoja hakuwa na competent, lakini hivyo hivyo akashinda.
Mr. Githinji, by the way, nimeona umepeleka salamu zako huko kwa huyo bibi ambaye ulimpatia mimba huko Tanzania.
Pangale, mapangale.
Huko kwa kina Samia.
Wewe ndio uko na nini kenye unatafuta huko. Unitoe kwa mdomo yako, Mr. Ruto. Take me out of your mouth. Remove me from your lips. Ukienda kupeana salamu huko ukisema ati I congratulate you on behalf of people of Kenya. It can never be me. Oh.
Period.
Nitoe katika mdomo yako. Mimi niko na watu wa Tanzania. I am with the people of Tanzania. Huyo mama was not elected. There was no way he was elected watu wakiwa kwa street.
How?
Alielectiwa na wale ghost muo mnaeka kama kwa SHA. Obviously hii ni script. Wale maghost wanakuanga kwa hizo ghost hospital. Ndio ulituma hao ghost people wakaenda kuvotia huyo mama.
Hii ni maajabu.
Kwa sababu mimi nikiangalia kenye niliona, hawa watu wote walikuwa kwa street.
Hiyo ni ukweli.
Alafu jibu ingine unataka, hata swali ingine nataka kuuliza. Hizi kura zilihesabiwa saa ngapi watu wakiwa hawana taa, hakuna electricity, there was nothing working in the country. Alafu unataka kutuambia alipigiwa 97%. Angesema alipigiwa kura hata 20%, it would have been at least believable.
Hiyo ni point. Na ni point hawezi kataa.
Alafu arudi aseme ni kwa vile watu wakujitokeza. But you cannot lie to people blatantly in broad daylight.
No.
Alafu unakuja hapo unaanza kuambia watu ati I congratulate the elected president on behalf of Kenya. I can never be one of those. I'm not one of those who's congratulating her. Mimi hata sitaki kusema Kenya nataka kumuishia huyo mama. Remove me from your lips, Githinji.
Yaani unasema nini?
Remove me from your lips.
Wakenya tutaficha wapi vichwa zetu? We are here on social media trying to voice what's not happening in Tanzania since they are not allowed to do so. Susan Kindiki amejitoa Kenya, ameenda huko to swear in that way.
Mimi ni noma si noma.
Ende ulize mama yako.